Na muda mrefu sana siku zangu sizioni. Na jana umerudi hapa una hasira yako, nikashindwa hata kukuambia. Nikasema nikuache tu upumzike.
Kweli jana nilikuwa na hasira nyingi sana. Nilikuwa na hasira mengi na hata kama ingelitokea umeniambia nisingeweza kuelewa. Umesema kwamba hauzioni siku zako? Unataka nikusaidie kuzitafuta?
Sijamaanisha hivyo.
Ila
nahisi kama kuna mgeni anakuja.
Mgeni, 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 mgeni. Mgeni, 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 mgeni. Mgeni. Mke wangu sio kama mimi na kataa wageni, hapana. Ila unafahamu hali halisi ya maisha yetu mimi na wewe hapa ndani. Afadhali tungekuwa kwenye ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi awali, ina vyumba vingi, tungewakaribisha wageni, lakini sasa hivi maisha yetu kidogo ni changamoto. Akija yule mgeni tutamweka wapi? Hatalala wapi?
Sina maana hiyo. Namaanisha mimi ni mjamzito, utajiandaa kwa baba.
Yaani ni mimi nimekusikia vibaya au una nini?
Umenisikia vizuri? Unakaribia kuitwa baba, mimi mjamzito na mimi karibu naitwa mama. Natakiwa tujiandae sasa.
Hivi wewe unaelewa unachokiongea lakini? Yaani unaongea kwa ujasiri.
Natarajia kuwa baba na mimi natarajia kuwa mama.
Hivi wewe unachokiongea unakielewa kwanza? Unachokiongea unakielewa? Au umeamua tu kuyakusanya maneno yako, mazungumzo yako uje kunibwagia mimi hapa? Unachokiongea unakijua wewe? Hivi kweli mke wangu, maisha haya tunayoishi hapa ndani mimi na wewe, unakwenda kubeba mimba? Kwa maisha gani tulionayo mimi na wewe hapa ndani? Kwa maisha gani tulionayo unakwenda kubeba mimba kipindi hiki? Hey!
Hivi mume wangu nikuulize, tumekaa muda gani mimi na wewe hatujapata mtoto? Mimi nitegemea hili jambo la furaha, baraka na kuja kwetu ufurahie. Kuna watu wangapi wanatafuta watoto mpaka uzeeni hawajapata watoto? Unachukia mtoto kweli?
Eti eh?
Mume wangu, nitegemea ungefurahi, ili ni jambo la baraka.
Wewe kuweza? Nakuuliza wewe kuweza? Hii amani umeiondoa mwenyewe. Ifla unaiondoa mwenyewe. Unakwenda kubeba mimba. Akili yako inatunya kweli wewe? Akili yako inafanya kazi? Wewe. Wewe. Wewe mwanamke wewe.
Sasa unamaanisha nini mume wangu unavyoondoka?
Sikia, hapa hakuna cha mume wala hakuna cha furaha na amani imeshatoweka hapa. Umenipata vizuri? Umenipata? Tena uishie hapo hapo. Shwari wa kujitegemea wewe.
Sasa unamaanisha nini?
Nango.
Nango nango.
Wangaruka wawa.
Wangaruka. Sasa usielewe. Maana utaniacha.
Wewe unazingua. Kila siku mimi nakwambia nikupeleke kule Usukumani. Ukanywe maziwa. Unaangalia kama Dar es Salaam.
Kweli? Wakati utakapofika nitakwenda.
Sawa. Ila ile simu lako sijalielewa. Rafiki yangu, kumtaka mke wako atoe mimba, hilo sio jambo jema.
Ni kweli sio jambo jema na halimpendezi mtu yoyote yule. Lakini wewe ni rafiki yangu, ilipaswa uwe upande wangu na sio upande wa yule. Alafu pia mimi nahisi ile mimba sio ya kwangu.
Bebe, nango, Hansi, tuliza akili yako wewe. Kumbuka tunamwongelea hapa si mtu baki, ni mke wako rafiki yangu. Vipi? Nango, vipi?
Hata kama Manumbu, hata kama eh?
Hivi wewe kweli wewe mimba gani nakuja vu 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 vu? Mtu huna hili wala lile. Anakuja kukuambia kwamba hana mimba. Eh? Mimi kama nilivyosema kwamba Manumbu, ile mimba itakuwa sio mimba yangu. Hapa katikati kulikuwa kuna kitu hapa kinaendelea. Lakini mimi nitajua.
Sawa. Ila kwa ushauri wangu, nango, kaa vizuri na mke wako, kaa naye chini, ongea naye vizuri. Sio kwamba mada atakao mletea shida. Wewe wahudira. Ma? Una kazi wewe.
Manumbu,
achana mimi.
Ana salama salama.
Yaani mwenyewe kula kwako wenyewe inakushinda. Sawa? Yaani kula yako wenyewe inakushinda. Wewe huko unajipa makubwa zaidi, yani unajipa ukubwa ule. Je, inakuwaje matumizi mchana? Wewe siku ile nimekwambia wewe basi mwanangu zingatia misosi. Wewe unaanza wewe mwanangu anaonizingatia mshikaki. Acha ubaili rafiki yangu. Eh? Wewe kutoa 5,000, kutoa 5,000. Yaani siku moja unaamua tu unapiga chakula chako fresh. Rafiki yangu anakununua miogo ya 300, chai ya 200, afu eti ni mchana. Usiku shemeji anazingatia nini?
Mimi naishi vizuri na mke wangu. Mke wangu anavaa, anapendeza, mimi natoboka. Napiga kazi, jua kali, mvua, mchana, jioni. Pesa inapatikana na kula na mke wangu. Hapo unasema simhudumii vipi sasa?
Usikute shemeji anahudumiwa na watu wengine pembeni hapo wewe hujielewi.
Hivi wewe unavyoniona mimi wakusaidiwa? Kwa mke wangu mimi nisaidiwe?
Wewe unasaidiwa kwa sababu umeenda kununua miogo. Miogo ya 300 kama ufanye kazi boda boda.
Naomba tuongee.
Aha. Nini tatizo?
Naomba tuongee.
Tuongee, nieleze mama nini?
Nakwambia ni mwezi sasa hujatoa hela matumizi. Unaamka tu unaondoka. Uache hela ya matumizi. Unategemea mimi natumia pesa gani? Unaamka unaondoka.
Nishakwambia mambo mengine unakaa tunaongelea nyumbani. Ushaharibu kwanza.
Hemi mwanike wawiza. Hongera. Najua unajiuliza hongera nini? Ila hongera.
Hebu ongea haraka, nini kimekuleta hapa?
Kilicho hapa ni kuhusu habari za ujauzito wako.
Nini?
Ndio. Mume ameniambia habari zote ulizomwambia leo. Na mimi nimekama mpenzi sikutaka kukaa mbali na habari hizi. Nimekuja, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Wewe sikiza nikwambie, ondoka nyumbani kwangu kabla mume wangu hajakukuta. Asije akaja akakukatakata mapanga hapa, naomba uondoke. Na kuhusu hii mimba hahusiki lolote. Mimi na mume wangu. Sijui umenielewa? Unanielewa? Naomba uondoke.
Sawa. Nitaondoka. Lakini itajulikana tu kama ni mimi Manumbu au huyo ni mume wako ambaye hakutakii mema na hiyo mimba yako.
Hebu fanya uende wewe kaka. Hebu nenda mpumbavu mkubwa.
Nakwenda.
Hiki ni nini hiki? Hivi nikimchoropoa ile mimba yule mwanamke, hivi nitakuwa na dhambi gani mimi? Eh? Na kwa nini ameshika mimba kipindi hiki? Kwa nini? Kwa nini? Anataka kunifanya nipate dhambi mimi. Oh. Asi, hebu fikiria, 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 fikiria zaidi. Nisije kuangamia kwa kukosa maarifa. Oh my God. Hali yetu ya maisha yenyewe ni ngumu. Sina mbele, sina nyuma. Kwa mwanamke ameenda kushika mimba. Ah! Oh Mungu wangu. Oh Mungu wangu.
Nionyeshe njia, nifanye kitu gani mimi? Nifanye nini? Fikiria Hansi, fikiria Hansi, fikiria, fikiria nini cha kufanya. Nikaongea na mke wangu, naomba utoe hiyo mimba. Anaweza kanichapa makofi huyo, anaweza kanirukia vichwa, au nikamnunulie zawadi. Hapana, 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 hapana. Lakini mimi ni mwanamume, naweza nikaongea naye akanielewa, na tukalifanya hili jambo na likaisha, akanielewa. Kwanza sija kumwomba kitu. Cha muhimu ni kuichoropoa tu hiyo mimba, tufikiri mbali, abaki kama alivyokuwa hapo awali. Ya. Mimi ndo kidume bwana. Ya.
Vipi roboti langu?
Safi, niko vyovyote nishakuzoea. Ehe. Tunakula nini leo na umeondoka asubuhi bila kuacha hela matumizi?
Kula.
Ndio.
Yaani wewe kula utakuwa kwa baba yako na mama yako, sio kwangu.
Sasa mtanileta hapa. Kwani usingeniacha kwa babangu na mamangu?
Wewe nilikuleta hapa uwe mke wangu, unizalie matoto. Sasa wewe umekuja hapa uzai. Mimi nina manyumba, nina mang'ombe, nina mashamba, atalisi nani?
Sasa mume wangu, hao watoto wanatafutwa nikiwa na njaa. Yaani nitawatafuta watoto huku nina njaa.
Na liugumba lako. Wewe. Au
Aya, sasa nisipokula yule mtoto anatokea wapi? Kwamba nitatafuta mtoto na njaa.
na uliugumba lako. Utazana liugumba lako hilo. Limgumba wewe, liroboti. Maana hapa nimeweka liroboti tu ndani. Na kwichi kwichi hakuna matokeo.
Kwa hiyo unafanya kunipatia matumizi.
Utajua mwenyewe, umetaka mwenyewe. Mimi nilikutuma kwa dola sindano. Utaka mwenyewe.
Aya, basi mimi na njaa nataka kula. Na hujaacha matumizi tangu asubuhi.
Kale kwa baba yako. Kale kwa baba yako. Sikopi.
Hivi mbona toka umekuja umekaa tu kimya? Sikuelewi una shida gani? Niambie basi.
Wewe acha tu. Yaani hapa nipo kama sipo, sielewi, nipo nipo tu, yani hata sielewi. Yaani nipo nipo tu kiufupi. Hivi samahani. Hivi wewe ulishawahi kuwaza kuwa mama au kuwaza kubeba ujauzito? Ulishawahi kuwaza hilo?
Unataka nikuzalie mtoto?
Sina maana hiyo. Sijamaanisha kwa kabisa. Ila nimeuliza tu kama ulishawahi kuwa na hiyo tamaa.
Mbona sikuelewi? Au mke wako ni mjamzito au nini?
Ndio maana nasema kwamba akili yako wewe inafikiria kama ninavyofikiria mimi. Yaani ni mtu ambaye umeingia kwenye mawazo yangu haraka haraka. Yaani umejua ninachokifikiria kwenye akili yangu, nini ninachofikiria kiundani zaidi. Kweli mke wangu leo kanichumbulia, kaniambia kwamba ni mjamzito. Jambo ambalo limenistabajia, yaani limenifanya nimeshangaa sana. Kwa nini apate mimba? Kwa nini?
Haujapenda kubeba mimba?
Ya, sijapenda kwa sababu sio muda wake huu. Sio muda wake wa yeye kushika mimba sasa hivi.
Kama vipi si akatoe tu?
Eti? Wewe una mawazo wewe, unajua unanipatia mawazo wewe. Si maana nakupenda. Sasa Mimi nishughulikie hili swala. Eti? Sasa hapa ile mimba inatakiwa itoke.
Mume wangu, ndo saizi unarudi jamani.
Na je, kama ningelala huko huko? Alafu maswali kama hayo sisi wanaume watuulizwe kwamba unarudi saa ngapi, utaondoka muda gani. Umeanza lini kuniuliza maswali kama hayo? Eh? Umeanza lini?
Basi sawa, nisamehe.
Sasa nisamehe. Kwanza awali ya yote na maswali na wewe. Nina maswali na wewe. Na maswali na wewe. Na maswali yangu ni hayo matatu.
Wewe sema chochote tu mume wangu. Mimi nitakusikiliza.
Nice. Wewe ni mwanamke mwelevu sana na unatii. Kwa hiyo nikisema chochote kile unatii. Si ndio? Ah, sawa. Swali la kwanza. Kwa nini umeamua kubeba mimba?
Mimi mwenyewe sijatarajia.
Sijakwambia unijibu. Subiri nimalize utanijibu. Swali la pili. Ulikaa chini ukashauriana na mimi mume wako kwamba mume wangu, mimi sasa hivi nataka kubeba mimba. Je, ulitenga muda wa kukaa na mimi chini na tukaongea? Tukakubaliana? Jibu nakuja hapana. Hili la pili nimekujibia. Swali la tatu. Sio wewe ulioniambia kwamba ulikuwa unatumia nanili manini haya ya kuzuia mimba, haya si majira si manini haya. Ukaniambia kwamba huwezi ukabeba mimba kipindi hiki wala kipindi kinachokuja. Sio wewe. Sasa huo ujauzito ulioubeba kwenye tumbo lako hilo umetoka wapi? Kama wewe ulikuwa unatumia majira, huo ujauzito umetoka wapi na ni wa nani kakutundika hiyo mimba? Kwa sababu mimi nakumbuka kumbukumbu zangu zote, nimeruka sarakasi zangu zote ninazojua mimi.
Kwenye transformer nimepita, chini ya nyaya nimepita, chini ya mabomba nimepita, lakini wewe huwezi ukashika mimba. Sasa huyu aliyokuwa ni kidume kunizidi mimi ni nani? Kakutwisha huo ujauzito. Unakuja kunichumia mimi dhambi? Hii si ni dhambi kabisa hii. Na ni ufusika kabisa huu.
Mume wangu, unategemea nitabeba mimba ya nani? Ina maana uniamini kiasi hicho?
Kuna vitu vya kuaminiana, lakini sio swala la ujauzito. Vipo vya kuaminiana ndio, sikatai, lakini sio swala la kusingiziwa kimacho macho hivi najua na mimi. Nataka nikuulize swali la mwisho la tatu. Hiyo mimba uliyoibeba humo tumboni ni ya nani? Nijibu tu. Tena unijibu kwa ufasaha na kwa vipimo vya maswali yangu ninayokuuliza. Sawa mama? Usinitumbulie macho. Niambie mimba hiyo ni ya nani? Usinibebe ujinga mimi, usinibebe ufala. Unachukulia mimi bwege, boya, jinga jinga fulani hivi eh?
Mume wangu, hii mimba ni ya kwako. Mimi sina mtu mwingine. Unahisi itakuwa ya nani?
Mimi nahisi una jinamizi wewe. Sasa nisikilize. Si umekubaliana na mimi kwamba chochote nitakachokiongea utatii, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Safi. Sasa fanya hivi. Kesho asubuhi na mapema, kama hii mimba iliingia kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, tunakwenda kuichoropoa hii mimba kesho asubuhi na mapema, ukaitoa hiyo mimba. Humo tumboni humo pabaki zero. Unakaa tu unaniuliza maswali kipumbavu pumbavu ya kijinga kijinga ya kishenzi kishenzi ya kipuuzi puuzi. Hebu sogea sogea sogea. Maswali kijinga kijinga ya kishenzi shenzi na kipumbavu ambaye hana kichwa wala miguu. Tena usiniguse. Usiniguse mama. Nitakupiga kwa mfumo ambaye hata Jet mwenyewe hajawahi kuitumia kwenye mapigo yake yote duniani. Usiniguse, kaa mbali na mimi. Lala mbali na mimi. Kule. Hapo utakuwa umenipata vizuri. Kesho asubuhi na mapema tunakwenda kuichoropoa hiyo mimba. Pyu, umo tumboni pabaki zero. Tuanze upya. Ugeni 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 shwani ugeni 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 kijinga huo. Tena usikae ukanichulia hapa nalala. Sawa? Usinichulie. Ukitaka ukiona kama nakusumbua sana kakaa nje, ukibebwa na wauni huko utajua mwenyewe.